Rais ana macho mengi. Moja wapo ya macho mengi ya Mheshimiwa Rais ya kuona wala rushwa, ubadhirifu na wale wanaotumia fedha vibaya za maendeleo ni kutuma mwenge pia wa uhuru. Ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo unapopita mwenge usichukulie ni swala la mzaha hata kidogo, sio jambo la mzaha.
Ni naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi, wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Kikongo iliyopo katika halmashauri ya wilaya Kibaha Vijijini mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wa maji uliopo katika kata hiyo. Aidha, Katambi amesema kwa viongozi ambao watashindwa kutekeleza wajibu wao, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Maanake utakwenda na mwenge ni kwamba kama kuna kiongozi dhaifu na hana hatekelezi majukumu yake kwa uzalendo, uaminifu na uadilifu, baada ya hapo kuna hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, lakini pia wapo ambao wengine wanajadili tofauti pengine kwenye maeneo tofauti tofauti, mjue hatutayumba kwenye msingi wa taifa wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru kuwaletea upendo, amani, mshikamano na maendeleo wananchi kwa kadri Mheshimiwa Rais alivyoahidi na Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mmeona kwenye madarasa yupo, kwenye maji yupo, mabarabara yupo, na mwenge unaendelea kuzindua katika kila maeneo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibaha Sara Msafiri amesema Mwenge wa Uhuru umetembea umbali wa kilomita 81 na kutembelea miradi 12 ikiwa ni kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi.
Katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 81.1 ambapo utatembelea miradi 12 kwa mchanganuo ufuatao. Miradi miwili itazinduliwa, miradi miwili itawekwa mawe ya msingi, miradi miwili itatembelewa na taarifa 6 ambazo zimebeba ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru zitapokelewa. Ujumbe wa sensa watu na makazi, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, mapambano dhidi ya rushwa na uzingatiaji wa lishe bora.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Vijijini Butamo Ndalahwa pamoja na mbunge wa Kibaha Vijijini Constantino Makamo walikuwa na haya ya kusema.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kufanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, halmashauri imechangia shilingi milioni 30 na wadau wamechangia shilingi milioni 9 bila senti.
Kwa kweli kata ya Kikongo ilikuwa na uhitaji mkubwa sana wa shule hii, kwani kutoka Kikongo kwenda kwenye shule ya jirani ambayo watoto ndio walikuwa wanakwenda, wanatakiwa watembee kwa miguu umbali wa kilomita 8 asubuhi mpaka 9 na mchana kurudi kwa kilomita 8 nyingine, kwa maana kwa siku kilomita karibu 18, na hii ni kuanzia hapa kwenye kati ya Kikongo. Lakini kipo kijiji kinaitwa Ngeta, maeneo ya Makotopola, wakitokea huko kwenda mpaka huko ambapo shule walikuwa wanakwenda ni zaidi ya kilomita 15 kwa mwendo wa mmoja. Kwa hiyo kwa kweli nachukua nafasi hii kuishukuru sana serikali.
Mwenge wa Uhuru umetembea umbali wa kilomita 81 na kutembelea miradi 12 ikiwa ni kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi. Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Nikiripoti kutoka Kibaha Vijijini mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.